Watu wa Mungu, habari za jioni. Hamjambo? Tuna dakika hizi chache tunapohitaji kwenda kuomba, lakini zinazotanguliwa na neno fupi, sayansi ya sala. Sala ni sayansi. Sayansi, sala ni sayansi, sayansi ya kimbingu, sayansi ya pekee. Kila inapopatikana fursa yako binafsi kwa ajili ya sala, inapopatikana fursa kwa ajili ya familia, fursa zinapopatikana kwa ajili ya kanisa kama hivi leo kuomba, ni sayansi ya pekee, ina maana kubwa sana. Hebu tusome tu mafungu hayo machache yanayotutangulia, halafu ndipo tuende kwenda kuomba. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6, sayansi katika sala, iko sayansi yake. Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 6, si kama unaweza ukasoma. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6.
Wala msijisumbue. Hiyo.
Ndio,
Wala msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
kwa neno lolote, kwa kusali na kuomba na kushukuru, zijulikane na Mungu. Hilo fungu ukiliangalia ni kama linasema Mungu anajua haja zetu tunapoomba. Ukienda haraka kwenye hilo fungu. Lakini sio hivyo maana yake. Hatumwambii Mungu haja kupitia sala. Sala haijawekwa ili tumweleze Mungu tuna nini. Hilo fungu nitalieleza vizuri hapa tena baadaye. Haja zenu zijulikane na Mungu. Tunamjulisha Mungu kitu gani? Mara nyingi hilo fungu ukienda linaonekana kama ni kumwambia Mungu ili Mungu ajue. Lakini katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 na mstari wa 8, Yesu anatusaidia kuelewa. Maana hata Paulo hawezi kuandika kile ambacho Roho wa Mungu hakumweleza, na hawezi kumpa kile ambacho kinakinzana na alichokwisha nena yeye mwenyewe Mungu wetu. Katika Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 8, maandiko yanasema nini?
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Ndio, Baba yetu anajua mahitaji yetu kabla hatujafanya nini. Unaweza ukaona jambo hilo. Anajua mahitaji yetu kabla hata haujafanyaje. Sala haipo ili kumjulisha Mungu. Kwa sababu Mungu anayo maarifa yote. Ndio maana hata anapouliza maswali haulizi kwa sababu hana majibu. Maswali ya Mungu si kwamba anatafuta majibu. La. Kwa hiyo anaposema njoeni mkaniombe, watu wangu wakiniomba, hasemi ya kwamba wanaposema ndipo Mungu anajua, kumbe wanahitaji hiki, kumbe anahitaji afya, kumbe anahitaji chakula, kumbe anahitaji ajira, kumbe anahitaji Mungu wetu anajua hata kabla hatujafanya nini, hatujamwomba. Sasa anaposema Paulo kwa Filipi ya kwamba haja zenu zijulikane na Mungu, anamaanisha nini? Kwa sababu usipoangalia unaona kama tunapoomba ndipo Mungu anajua. Sio hivyo. Kwa nini Mungu ametupatia fursa ya kuomba ikiwa anajua kila kitu? Lengo lake ni nini? Ana ajenda gani katika hilo? Katika Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 31 na 32, hebu soma pia hapa. Kwa kweli hapa anaeleza ajenda nzito inayotukosoa sana. Na huyu ni Yesu mwenyewe. Sura ya 6 na ule mstari wa 31 na 32.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Msisumbuke. Na unasikia kule Paulo alisemaje pia, msijisumbue kwa neno.
Lolote.
Na Yesu pia anasema msisumbuke, neno hilo hilo la Kiyunani. Msiwe na kuhangaika, msikose amani maishani mwenu kwa sababu ya mahitaji ya uzima wa sasa. Anasema msihangaike, lile neno msisumbuke, anxiety, neno ambalo linaondoa amani, linaondoa utulivu, linaleta hofu, linaleta yani, watu wanaomjua Mungu hiyo kitu haipaswi kutokea kwao. Yani kama tungezungumza kwa Kiswahili cha leo, msiwe na pressure juu ya mahitaji yenu, msipate pressure kabisa. Kwa nini anasema hivyo? Hebu malizia anaposema
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta,
nani wanaohangaikia hayo?
mataifa
Na mataifa ni watu gani?
wasiomjua Mungu.
Wasiomjua Mungu. Yaani ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, watu ambao wana pressure, wale nini, wavae nini, wanywe nini, hiyo ni sifa 100% ya wapagani. Ni sifa ya wasiomjua Mungu wa mataifa. Ndio wanakimbizana na mambo hayo, ndio wana pressure na maisha haya. Wakikosa hiki wanapata pressure, usingizi unahama, kila kitu kinaharibika. Kwa nini? Mahitaji yamekosekana. Sifa ya wapagani. Kwa nini Yesu anasema ninyi hampaswi kuwa na pressure hizo? Why?
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Yaani baba yetu walioko hapa, sisi tunajua baba yetu wa mbinguni anajali na anafahamu tunahitaji hayo mangapi, hayo yote.
Yote.
Kwa hiyo ndio maana tunapokwenda kwenye maombi, tunapoona tu wagonjwa hivi, tunapomweleza Mungu ninaumwa, una agenda ile ajue unaumwa, kwa sababu yeye anafahamu hata ulipoanza kuugua na kabla hujaugua alielewa. Ukizungumza ya kwamba wanataka wanifukuze ajira, hivi unamweleza ili Mungu ndipo ajue? Maana yeye wakati hata anaweka mikakati ya kukufukuza, yeye alishajua mapema. Why do we pray? Na hii ndio kitu ambacho usipoelewa, tunaposikia tuna maombi ya kuomba, tunaomba, tuna nafasi ya sala na kufunga. Hivi ni, na ndio maana hata wengine wasiojua wanapofunga wanaona ni wanaongezea kumshawishi Mungu ili afanye. We cannot convince God through fasting. Chakula, kutokula chakula na kufanyaje havina ushawishi juu ya Mungu. Havimshawishi kwa lolote kabisa. Why do we pray? Ikiwa anafahamu yote. Na wengine wanaosoma ile Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Sasa watu wanasema wanamwona Mungu ni wa kutafuta, kubisha, na wanaishia tu kwenye hilo fungu, hawaendi hata zaidi. Anaposema baba yenu ni mwema, atawapa kilicho chema. Kwa hiyo wanaishia tu Mathayo 7:7. Na wale pia wanaoenda kwenye Injili ya Luka sura ya 11, ikiwa enyi wazazi waovu wanaweza kuwapa watoto wao kilicho chema, je, baba yenu wa mbinguni, ile tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Aha, alafu fanya nini? Ombeni nanyi mtapewa. Lile fungu halihusu mkate, lile fungu halihusu afya ya kimwili. Hayo mafungu ya bisheni nanyi mtaona, tafuteni nanyi mtafanya, hayahusu chakula, hayahusu afya ya mwili, hayahusu mahitaji ya dunia hii. Na mara nyingi ukimalizia tu hapo juu ukaachia, utajua Yesu alimaanisha nini anaposema hata wapa ndio jema. Ikiwa ninyi mnawapa watoto kilicho chema, mtoto akiomba samaki hampi nge, mtoto akiomba mkate hampi jiwe. Sasa watu wanadhani kumbe ile anachosema tafuteni, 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 bisheni, watu wanafikiri ni mkate, watu wanafikiri ni samaki. Hapana, Yesu hajasema watu wafanye kwa mambo hayo, ila ameiweka bayana. Luka 11 mstari wa 13.
Alafu ndipo nisome fungu la mwisho, twende kwenye sala. Hatuendi kuomba kana kwamba Mungu wetu hatufahamu. Tunaenda kuomba kwa sababu tutakuja kuangalia Biblia itatueleza why do we pray wakati Mungu ana maarifa yote. He has all knowledge.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Sisi tulio waovu ndio. Haleluya. Ile Mathayo 7, hiyo Luka 11, bisheni, ombeni, tafuteni. Yesu hazungumzii mkate, hazungumzii jiwe, samaki, anazungumzia kipawa cha Roho Mtakatifu. That is the very gift we have to pray. Yaani Mungu ametupatia muda wa kuomba, sio kwamba tupate nguo wala tupate chakula. Prayer is not for physical needs. Prayer is about spiritual needs. Maombi ni kwa swala la kiroho. Sala haihusu maswala ya kimwili. Ndio maana alisema tafuteni kwanza ufalme wa wapi na haki, hayo yote shall be added unto you, yatazidishwa kwenu.
Wa mbingu yake.
Yaani Mungu anatushangaa mno, licha ya kumfahamu Mungu wetu ni mwema, anatoa kila kitu, eti leo eti kutoa mpaka tumuombe. No, no. Mahitaji haya ya kimwili ni tunapofanya shughuli zako zote, bado unapata hasara kwenye biashara, unapata hasara kwenye kilimo. Haupaswi kukosa usingizi. Mataifa ndio wanaokosa usingizi kwa sababu ya loss kwenye business. Labda kama umekuwa mzembe na mvivu, ukufuata kanuni zilizowekwa ambazo Mungu ametoa wataalamu, labda tumekuwa wazembe kujua hapa namna gani, lakini umefanya to the level best, umefanya kila kilichowezekana. Leo umepata hasara, unakosaje usingizi? Unakosaje usingizi? Unajua ni kitu cha pekee, na unaongi tunaokosa usingizi, tunakosa usingizi kwa vitu vya dunia hii, lakini dhambi hata haitukoseshi usingizi. Yaani hata ukifanya dhambi leo, ukienda kitandani unalala moja kwa moja, upata hasara sasa kwenye biashara. Unageuka hivi tu. Kila mara usingizi haujo nini? Biashara. Mambo yanayopaswa kutukosesha usingizi, yanayopaswa kutuletea pressure ni dhambi maishani na sio mahitaji. Hiyo ni sifa ya wapagani. Na hiki ndicho, kwa hiyo sisi tunapokwenda kuomba maana yake ni nini? Maana yake ni hii fungu letu la mwisho, Zekaria sura ile ya 12 na mstari wa 10. Why should we pray? Kwa nini tuombe? Na anajua yote na atatuzidishia. Ndio maana hata wasiomuomba wana vitu hivyo. Ndio maana tuliangalia kipindi kile, sisi tunapokwenda kuomba, maombi ni kodi fulani inayo unlock, inafungua, inatufanya mbingu zijongee ndani ya maisha yetu. When heaven moves in into our lives. Na hiki ndicho cha muhimu sana. Zekaria 12 na mstari wa 10. Angalia nabii huyu alichoandika ni jambo kubwa sana.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba,
Nini atatumwagia kitu gani? Nini atamwaga? Roho ya neema na kuomba, the spirit of grace and prayer.
nao
Yani na akitupatia hiyo roho, that spirit,
watamtazama yeye ambaye walimchoma,
tukishapata hiyo roho ya neema na kuomba, inatupatia nini? Inafungua akili yetu tumuone yeye waliyemchoma. Na wakati huo Zekaria anazungumza habari hizo, bado Yesu hajaja, lakini alishasema watamchoma msalabani. He prophesied. Na anasema kumbe kazi ya maombi ni kumfanya huyu anayeomba amuone yeye achukuae dhambi ya ulimwengu. Na repercussion yake ni nini? What is the outcome? Anasema nini?
Nao watamwombolezea
Watamuombolezea huyo waliyemchoma.
kama mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Watasikitika kwa ajili ya dhambi zao. Maombi yanatufanya tumwone Yesu Kalvari. Tunapomuona Yesu Kalvari, yanatusaidia kuona dhambi niliyo nayo. Maombi Hii ni kodi ya pekee sana. Ile ni namba ya asili inayofungua kumuona Kristo aliyekufa kwa ajili yangu. Ndio maana Paulo anapotaja sala kwenye ile Waefeso, atusomi ile sura ya 6, anaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kumshinda yule mwovu, anapoziorodhesha zile anamalizia na kwa sala zote. Yaani sala sio kwa ajili ya chakula na nguo, ni silaha ya kivita, vita ya kiroho, na hiyo ndiyo inayonyunyiza kila aina, inamfungua mtu anayeomba amuone Yesu aliyeangikwa msalabani. Maombi yanamsaidia aone dhambi zake, na maombi yanafanya aomboleze kwa maisha yake ya uovu, na hivyo yanamconnect na Mungu. Hiyo ndiyo linki aliyotupatia. Anasema hangaikieni kwenye hicho, haki mahitaji yenu Baba yenu anajua vizuri sana. Tunaenda kwenye maombi, atusaidie kumwona Kristo kama tulivyoomba siku ya leo. Hayo mengine ambayo ni mahitaji ya uzima wa sasa, tunayo ahadi ya neno, liamini tu neno, atatuzidishia.
Amina.
Twende kwenye magoti tena. Naomba vijana wawili wa kike mmoja, wa kiume mmoja. Hao baada ya maombi ya kila mtu atakachozungumza na Mungu, wataomba kwa ajili yetu sote. Mmoja ataomba kwa shukurani kwa fursa ya sala, maana sala hasa ni kwa ajili ya kuzungumza na Mungu juu ya uhusiano wangu na yeye. Na wa pili ataomba Mungu tusaidie katika hii sala kukuona Yesu achukuae dhambi ya ulimwengu. Vijana wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, naomba waje hapa tunapokwenda kwenye magoti. Maombi yetu baada ya dakika moja, wao wawili wataomba mafupi kabisa, na Mungu wetu atutendee sawasawa na mapenzi yake. Yupo wa kiume hapa, tunasubiri wa kike mmoja, kijana wa kike mmoja, tunapokwenda kuomba. Baada tu ya dakika moja tuende kwenye magoti yetu. Wanaoweza kusujudu, wale ambao hawawezi kwa afya zao wataketi tu kwenye viti, lakini tunanyenyekea sote kwa namna yote tuliyojaliwa na Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu uishiye mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya upendo wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Yesu, umetulinda katika shughuli zetu mbalimbali na imekupendeza siku ya leo tena kuweza kuturudisha katika hekalu lako takatifu tukiwa wazima wenye afya njema. Yesu, tunasema asante na jina lako lipewe sifa. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo imekuwa ya pekee kwetu. Tulijitenga kwa ajili ya kufunga na kuomba ili tuweze kuja kwako. Kwa wale wote Yesu ambao wametoa muda wao na kuomba kwa ajili ya siku ya leo, Na kusihi na kukuomba ukapokee maombi yote na yakapate kibali machoni pako. Lakini tunakuja kwako tukiomba msamaha wa dhambi pale tulipokosea katika kuwaza kwetu, katika kunena kwetu, au kwa kutenda, kwa kujua ama pasipo kujua. Yesu, tunaungama tukikusihi na kukuomba ukatusamehe na kutusafisha kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa ajili ya somo zuri tulilopewa na mtumishi wako Pastor Semba ambalo limetufunulia zaidi juu ya maombi. Ni hakika Yesu unafahamu shida zetu, na tunapokuja kwako hatuji kukuambia, maana unazijua kabla hata hatujaja. Asante kwa kutufunulia na kutuonesha hilo Yesu. Lakini kwa namna ya pekee tunashukuru sana kwa ajili ya sala, maana kupitia sala tunakuona wewe Bwana. Kupitia sala tunajifunza mengi kuhusiana na upendo wako. Ninakusihi na kukuomba Yesu ufungue akili zetu, katupatie Roho wako mwema ambaye ndiye anayeweza kutufundisha zaidi tukakufahamu wewe. Yaweza kuwa mara nyingi tumedhani tunajua kuomba vizuri au tunafahamu sana kuhusiana na sala, lakini kupitia neno la leo Yesu, Roho wako akazidi kunena nasi, akazidi kufungua akili zetu ili maisha yetu siku zote tukazidi kukuangalia wewe. Umeahidi kwamba tutakapokuomba Roho wako Mtakatifu na kuutafuta uso wako ndipo utakapotujaza na mengine. Hivyo Yesu, shughulika kwanza na mioyo yetu, shughulika kwanza na nafsi zetu, tukakufahamu wewe, maana tutakapokufahamu hakika hayo mengine yote utupatia. Mwenzangu anapoenda kuomba, maombi yetu kayaunganishe na yakapate kibali machoni pako. Ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amen.
Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wa majeshi, twasema asante kwa kuwa ni mwema na mwenye kupendeza. Tazama wewe uliye na mbingu na ardhi mikononi mwako, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako hata tukutunuku zawadi ya uhai. Baba yetu na Mungu wetu, sisi wana na binti zako twaja mbele zako tukiomba kutufungulia njia katika haya, tukiomba Roho wako Mtakatifu akawe nasi ili tuweze kumtii yeye kwa ajili ya kufungua mbingu kama ilivyonenwa na mtumishi wako Paul Semba. Baba yetu na Mungu wetu, katujalie mahitaji ya mioyo yetu, tujalie Roho Mtakatifu pamoja na mapaji yake yote saba, ikiwemo upendo kama paji kuu zaidi lililo kuu zaidi ya yote. E Baba na Mungu wetu, tuseme nini? Kwa maana u mwema na wewe ulituumba ukiwa umeshatujua toka tungali tumboni mwa mama zetu, na ukatutakasa hata kabla hatujazaliwa. Basi tujalie ushindi dhidi ya mwovu ibilisi shetani kutoka kwenye madhabahu yake machafu yanayotupa mishale mbele zetu. Basi ikawe ushindi ili jina lako lineemeke, wala si kwa sababu sisi ni watakatifu sana mbele zako Baba. Baba yetu na Mungu wetu, tutaomba nini? Kwa maana wewe unajua haja za mioyo yetu na utatutimizia kwa kadri ya neno lako takatifu, kwa maana wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Baba na Bwana Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu wewe hutoruhusu tuharikishwe, utaturuhusu tupite katika moto na tushinde, wabaki wakiuliza tumeshinda vipi. Baba na Bwana Mungu wetu, hujawahi kuruhusu tushindwe, maana siku zote ulikuwa utupigania. Tujalie mioyo miepesi, tusiwe na shingo ngumu kama ya Farao, tusije tukavunjika. Tunaomba hayo tukiamini ni katika jina la Kristo Bwana wetu, amen.
Kanisa la Mwenge limebarikiwa sana na kwaya mbalimbali. Juma hili tumesikia kwaya ya kanisa, tumesikia kwaya ya huduma za wanawake, lakini leo pia tutapata baraka ya pekee tutakapoisikia kwaya ya vijana kutoka kanisa hili la Mwenge. Karibuni mumtukuze Bwana kwa nyimbo mbili. Kwaya ya vijana, karibuni.